Naomba kocha, pamoja na wewe ni katibu wa mkoa, yuko kocha Anthony Mwingereza hapa, lakini wao ndio wana wachezaji. Ninaomba siku hiyo tarehe 26, kama wachezaji wetu watakuwa hawana mashindano ya nje ama hakuna mashindano ya hapa ndani, itakuwa ni vyema zaidi tukawahamasisha, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwahamasisha kwa sababu ni wachezaji wenzangu, ili angalau kila mmoja achague atakimbia mbio ipi, kilomita 5, 10 au 21, ili tuweze kuwasaidia watu wenye shida kama hizi, sababu watu wengine wakati mwingine kwa kweli nisema huenda tukawa tunatumiaga pesa bila hata kuwa na maana yote, lakini kwa jambo hili itakuwa ni
Bingwa kwa sababu moja. Kwanza tuna mwaka wa Olympic na katika Tanzania ambayo Maternity Africa ipo Arusha, Simbu ni mmoja wa wanariadha wanne waliofuzu kwenda Olympic. Hilo ni moja. La pili, kwa nini Maternity Africa wameamua kutumia wanariadha elite kama wakina Simbu, si wanariadha wanaotoka kwenye hizi club kama joggers? Kwa sababu wao wanafika mbali, wao wanasafiri kwenda nchi za nje duniani, na kama nilivyoeleza kwamba Simbu alikimbia masaa 2 na dakika 5 kwenye full marathon, sio half marathon. Sasa ukiangalia na wachezaji tulionao, mwenyekiti wa kamati ya ufundi, tuna vilabu vyenye wanariadha wanayekimbia kwa muda zaidi ya 10 ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo wale tukiwatumia, mwenyekiti ni kuombe wa Maternity Africa, mwenyekiti wa maandalizi, kwamba wanariadha hawa wakina Simbu naomba uwaekee zawadi ikikupendeza, kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10, kwa sababu wao ndio wanafikisha ujumbe mbali nje ya nchi.
Birthing injury called fistula, and it's a condition that occurs to mamas during childbirth. Obstetric fistula occurs whenever the baby gets stuck in the birth canal, and then there's another type of fistula called iatrogenic fistula, which occurs whenever a woman doesn't have a particularly well-managed cesarean section. Both types of fistula lead to the mama leaking urine and or feces, and it's a permanent condition unless it is operated on by way of a simple surgery. The surgeries, we conduct them all free of charge here at Kivulini Maternity Centre outside Arusha. We do around 200 of them a year. We do them regardless of a woman's economic or social status. We transport them from wherever they are in Tanzania completely free of charge. All of the services that we provide, including the food, the medical care, the accommodation, is completely free of charge. So some people who take part in the marathon or otherwise support it may know someone with this condition, and they're very welcome to refer those people to Maternity Africa to contact us for screening and for advice. If the woman does have the condition, she's most welcome to come here for treatment completely free of charge. So the marathon is really to raise awareness of this condition, that it is treatable, that Maternity Africa can treat it here in Arusha totally free of charge. Thank you very much.